Mara nyingi tumekuwa tunaenda hospitali pale ambapo tayari tumeshaathirika. Magonjwa mengi tunaweza tukayazuia iwapo tutafanya uchunguzi wa afya zetu angalau mara moja kwa mwaka. Sasa watu gani ambao wanaathirika zaidi na hili shinikizo la macho? Kwanza tafiti zinaonyesha kwamba sisi kama Afrika ni kundi ambalo tunaathirika zaidi kuliko watu wa aina nyingine. Lakini vile vile ugonjwa huu kama nilivyosema pale awali hauna dalili katika hatua za mwanzo za ugonjwa, lakini rika ambalo linaathirika zaidi vile vile ni watu ambao wanaanzia miaka 40 na kuendelea, na mara nyingi huambatana na tatizo la kutoona mbali. Lakini vile vile ugonjwa huu unaenda katika familia. Kama kuna mgonjwa ambaye katika familia yenu alishawahi kuwa nao, uwezekano ndugu nyingine ndani ya familia kupata ugonjwa nao ni mkubwa sana.